Hey, mambo vipi? Karibu sana. Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuset mazingira ya kompyuta yako kuweza kusupport kurun programming language ya C++ bila shida yoyote. Katika video iliyopita tuliweza kupeana utangulizi kuwa tutakuwa na mafunzo, tutakuwa na course ya programming language ya C++ kuanzia hatua za mwanzo kabisa hadi kufikia level kubwa ambayo itakufanya wewe kuweza kudevelop vitu mbalimbali kwa kupitia language hii ya C++. So video hii tutakwenda kudownload IDE ambayo tutakuwa tunaitumia katika mafunzo haya katika playlist hii ya kujifunza C++, na IDE hiyo inaitwa Dev C++. Ni rahisi sana kuweza kudownload, japokuwa kuna changamoto mbili tatu zinaweza zikajitokeza, lakini tutaweza kusaidiana na kila mmoja wetu kuwa nayo hii IDE ili tuweze kwenda pamoja. So moja kwa moja fungua browser yako na njoo sehemu ya kusearch, andika hapa Dev C++. Kwa vile mimi natumia Windows 11 na nahitaji latest version ya hii Dev C++, so nitaandika hapa download for Windows 11. Okay, simple kama hivi. Hii itanirahisishia mimi moja kwa moja zile result ambazo zinakuja hapa zitanipatia IDE ya Dev C++ ambayo itaendana na operating system yangu. Sometime unaweza kudownload hii Dev C++ lakini ikawa haisupport katika kompyuta yako kwa sababu kuangalia zile preferences zake. So hapa mimi nimesearch kitu kama hichi na tayari nimeletewa. So nita click link ya kwanza ambayo ni website ya SourceForge. Click hapo na itafunguka site hii, inaonekana hivi kama ya kwangu inavyoonekana hapa. Na hii site uzuri wake, hiyo program ambayo unahitaji kudownload, mfano Dev C++, inakuonesha hapa katika summary hii itakwenda kusupport katika operating system ya namna gani, na hapo unaona ni 64 bit na mimi kompyuta yangu ina support 64 bit. Kwa wale ambao wanatumia 32 bit, basi ni vizuri wakaweza kuangalia hapa ili kuhakikisha wanachukua program ambayo ina support katika kompyuta zao. Na tumeshafahamishana jinsi ya kuangalia system type yako kama ni 32 bit ama ni 64 bit katika YouTube channel yangu. So kila mmoja wetu nadhani anajua jinsi ya kufahamu kitu hichi kabla ya kuweza kudownload hizi program mbalimbali. So baada ya hapo uta click katika hii button ya kijani ambayo inasomeka download. Kwa wale watumiaji wa Mac OS, kama kuna sehemu mtakwama, tunaweza tukasaidiana. So utaniambia katika sehemu ya comment ama utanifuata katika group yangu ya WhatsApp ama WhatsApp channel yangu, na tukaweza kuwasiliana huko ili kuweza kusaidiana, kila mmoja wetu aweze kupata hii IDE na kujifunza programming language hii ya C++ hapa hapa katika YouTube channel yangu. So imeshaanza kudownload na ukiangalia huku tayari inaingia, sio kubwa sana, ni just MB 48 tu kama hivi ambavyo unaona hii hapa. So moja kwa moja, thank you for downloading Dev C++ inanambia. Nitakuja katika folder yangu kwenye kompyuta yangu na nitaikuta hii hapa. Okay, inaonekana hivi. So tayari mimi nimeshaweza kudownload, ni muda wa kuweza kuinstall. Kuinstall ni simple tu, haina kazi kubwa sana. Double click baada ya kuidownload na itaweza kufunguka na utafata sheria zile za kudownload software za kawaida unavyodownload katika kompyuta yako. Okay, uta click next, next, utasoma kidogo maelezo ambayo unapatiwa ili kuweza kuelewa hiyo next unayoclick hapo ni sahihi ama la. So hapa utachagua English ama utachagua lugha ambayo unahitaji, lakini tunatumia English sana. Click OK. Okay, I agree. Then kama unavyoona hapa kuna tick mbalimbali, ni vitu muhimu hivi, kwa hiyo acha kama kulivyo hapa. Baada ya hapo click next. Hapa itakwambia unahitaji kwenda kuisave katika location gani kwenye hiyo kompyuta yako. Mimi nitaacha hapa hapa katika program files, so itaenda kukaa hapa, na space required ya hii program kuweza kuinstall katika kompyuta yetu kama hivi ambavyo unaona utaoneshwa hapa. So click ni install na tayari itaanza kuextract file na ita install na kuweka folder mbalimbali muhimu katika kompyuta yangu, na tayari nitakuonesha jinsi inavyoonekana hii Dev C++ IDE ambayo tutakuwa tukiitumia mara kwa mara katika kujifunza programming language hii ya C++.
Kuna changamoto ambazo unaweza kukutana nazo, nirudie tena, lakini ni changamoto ambazo zina solvika. Kwa hiyo tutasaidiana kuweza kuwekana sawa na kila mmoja wetu aweze kufanikisha na kuandika kodi zake ndani ya IDE hii na kuweza kurun na kuweza kuona output ya kile ambacho anakitengeneza. Lakini pia huko mbeleni kidogo tutakuja kujifunza jinsi ya kurun C++ katika VS Code editor. So kuwa hapa pamoja na mimi ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo yanafuata baada ya video hii. So tayari imeweza kuwa installed, kwa hiyo acha tuweze kurun kabisa hapa, click finish, na tayari itaweza kurun na itaweza kufunguka kama hivi ambavyo unaona. Kuna some information hapa, utasoma maelezo, you can later change language at tools, but mimi nahitaji hiyo hiyo English ambayo ni original. Click next. Unaweza kuchagua colors hapa, ukachagua rangi ambayo unahitaji interface ya hiyo IDE ya Dev C++ iwe, lakini by default nadhani kwa kuanzia ni vizuri ku click next tu na ku click OK. Baadaye huko utaweza kubadilisha setting mbalimbali ambazo unahitaji kubadilisha katika editor hii, kama mfano hizi themes, pengine unahitaji uweke rangi nyeusi hapa ambayo unaipendelea, unaweza kufanya hivyo. So baada ya hapa, wacha niweze kufungua mfano faili moja la C++ na tuweze kuona namna gani ya kurun programu yetu. So ili hapa hello underscore app niliweza kutengeneza, na usiwe na wasiwasi na hizi kodi hapa kwa sasa, najua uzielewi, lakini tutakuja kujifunza kuanzia mstari mmoja kwenda mwingine, kimoja kwenda kingine, kama tulivyokuwa tunafanya katika programming language nyingine katika YouTube channel yangu. So baada ya hapo tayari kodi zangu hizi hapa na editor yangu inaonekana hivi, ama hii IDE yetu ya Dev C++. Simple kama hivi ambavyo unaona jinsi ya kudownload na kuinstall katika kompyuta yako. Mimi leo sina la ziada, tuishie hapa. Video ambayo inafuata tutakuja kurun programu yetu kwa mara ya kwanza katika IDE hii ya Dev C++ na kuona output ambayo tunaipata. Vitu vyote utaweza kuvifahamu katika hii editor ambayo tutakuwa tukitumia ya Dev C++. So usiwe na haraka, endelea kufuatilia YouTube channel yangu, like video hii na share na wengine ili wapate kuja kujifunza. Kama kuna sehemu umekwama, tuweze kuambizana katika sehemu ya comment hapo ili tuweze kusaidiana na tuone sote tukijifunza kwa pamoja language hii ya C++. Asante sana, tukutane video inayofuata.